Nyingi sana zinazungumzwa kuhusiana na urejeo wa Clatous Chota Chama kwamba ni asilimia 99.9 Chama ni mweupe na mwekundu.
Mimi nilidhani unataka kuniuliza habari ya mechi ya leo kwamba tumeshinda. Mimi nadhani ndio habari ya leo. Tuna wachezaji hapa wamecheza. Mbona hujaniuliza kuhusu hilo? Lakini nataka niseme kwamba wapenzi wa Simba watulie. Klabu ya Simba ina viongozi, ina watu makini. Sisi tunafanya kazi bila makelele, bila majigambo. Hatujawahi kushindwa na hatutashindwa. Nataka niwaambie wanachama na wapenzi wa Simba watulie, mambo mazuri yanakuja. Hatujawahi kushindwa vita ya aina yoyote, iwe ya ardhini, iwe ya angani. Hii inaitwa Simba Sports Club Company Limited.
Kwa hiyo ina maana ni kweli.
Nimesema Simba haijawahi kushindwa vita ya aidha ya ardhini au ya angani.
Mwenyekiti, kwa maana yake mmefaulu kumrejesha Chama Msimbazi.
Time will tell. Tusubiri.
Na vipi kuhusu Moses Phiri?
Tusubiri, dirisha linafungwa tarehe 15. Zimebaki siku chache, msio na haraka. Lakini nataka niwahakikishie wana Simba watulie. Watulie. Sisi tuko makini, tunafanya mambo yetu kwa utaratibu, kwa umakini, tunaifanyia kazi ripoti ya mwalimu, lakini niwahakikishie sisi kazi yetu ni kuwapa furaha wapenzi wetu na wanachama wetu. Ndio shughuli yetu.
Lakini tumetazama mchezo wa leo, umeona vipi viwango vya wachezaji ambao wamekuja kufanya majaribio?
Mimi sio mtaalamu wa ufundi, kwa hiyo makocha na wataalamu wa ufundi wanaweza kuangalia wao na kusema.
Kwa mtazamo wako,
Mimi ni kwangu wako vizuri, nadhani mmeona wachezaji walikuwa hawako fit sana au waliojaribiwa, lakini wameonyesha walichonacho, kwa hiyo ni swala la kuwapa nafasi.
Kama mwenyekiti, kwa namna ambavyo umewaona, unaweza ukasema fomu ziprintiwe kule.
Sasa huo ni uamuzi wa mwalimu. Mwalimu ameletewa wachezaji aangalie, yeye atatoa recommendation zake. Sisi kazi yetu ni kufacilitate haya mambo. Mwalimu anaangalia, anasema nini cha kufanya.
Kumekuwa na tetesi kubwa kwamba Moses Phiri atasajiliwa Msimbazi, lakini pia Yanga nao wamekuwa na tetesi hizo pia kwamba huenda akatua Jangwani, na tunakumbuka kuna wachezaji mbalimbali ambao waliwahi kuhusishwa na timu hizo na baadaye tukaona wanasajiliwa katika timu nyingine. Hii unaweza kuzungumzaje kama mwenyekiti?
Sasa hii ya upande mwingine mimi siwezi kusema.
Kwa upande wa Simba sasa kwamba huenda akanyang'anywa timu
Kwa upande wa Simba nimesema wanachama na wapenzi watulie. Yajayo yanafurahisha.
Sawa mwenyekiti, tumeona mnafanya kama nani majaribio kwa wachezaji Tenene pamoja na Sharafu Shiboub. Kwanza ni kwa nini mmefikia kwenye wakati huo wa kuwafanyia majaribio wachezaji, kwa tunaamini kwamba Simba itakiwa ifanye usajili wa wachezaji moja kwa moja kwa wale ambao wamewaona, lakini kwa Shiboub ni mchezaji ambaye ameshacheza Simba, ni kwa nini mnamfanyia majaribio wakati ni mchezaji ambao nyinyi kama viongozi mnamfahamu na mnajua uwezo wake uko wapi?
Unajua Simba ni klabu ya watu. Shiboub Simba ni nyumbani, ameomba kuja kucheza tournament hii, na sisi kwa sababu ni mchezaji wetu ambaye tumemlea vizuri na ameondoka vizuri. Kwa hiyo alipotoa maombi hayo, sisi kama klabu tukamruhusu kwamba aje afurahie. Unajua hii ni wakati wa mwaka mpya, sio? Watu wanapata kutembea na kupumzika. Kwa hiyo sisi mchezaji wetu yeyote ambaye ameondoka vizuri, anapohitaji kurudi kuja kushereheka na wenzake, tunamruhusu. Na ndicho kilichofanyika. Ni wachezaji ambao tunawafahamu, wameomba kuja kucheza hii tournament. Kama unafahamu, hii ni tournament, sio mashindano, ni tournament. Kwa hiyo mchezaji yote anaweza kucheza. Sisi tumempa nafasi hiyo kama mchezaji wetu wa zamani.
Na kwa nini,
Kwa hiyo wazo la urejeo sio lake, sio la kwenu viongozi, ni la kwake.
Nadhani nimeshajibu swali hilo.
lakini kwa nini ni majaribio na si vingine?
Nani amekwambia ni majaribio? Wapi umeona ni majaribio?
ina maana kwamba tayari mmeshawasajili kama watakuwa wanacheza kwenye klabu ya Simba?
Nimetoka kusema kwamba ameomba kuja kucheza tournament. Na sisi kama klabu, kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamfahamu, ni mchezaji wetu, ameondoka vizuri, tumemruhusu kuja kushiriki na wenzake. Sisi kwa uungwana wetu tumeona tumpe nafasi hiyo, kwa sababu mpira ni furaha, mpira ni umoja na upendo.